Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hili, wanadai tukio hili limetokea majira ya saa 7 usiku baada ya watu wasiofahamika ambao wanadaiwa kuwa walikuwa zaidi ya 20 wameweza kuvamia eneo hili la njia panda Inyala ambako maduka mengi yamezungukwa katika eneo hili, na asilimia kubwa ya maduka ambayo tathmini imefanyika yanayojishughulisha na biashara ya wakala wa benki pamoja na M-Pesa, Tigo Pesa na huduma zingine ambazo za kifedha. Na cha kushangaza zaidi ambacho kimewacha midomo wazi baadhi ya wafanyabiashara na hata wananchi wanaoishi mazingira haya ni kwamba eneo hili linalindwa na walinzi zaidi ya 7, lakini cha kushangaza wavamizi hao wamevamia, lakini hapakuwa na viashiria vyovyote vya kutoa taarifa ama kuonyesha kwamba eneo hili limevamiwa na watu ambao si raia wema.
Kwenye saa 10:30 usiku nilipokea taarifa kwa mfanyabiashara mwenzangu jirani ambaye ni mwalimu kwamba njoo huku eneo la kazi kuna uvamizi umetokea. Kwa hiyo nilipofika kwenye ofisi yangu nimekuta kila kitu wamevunja, kufuli, kila kitu wamevunja.
Na vurugu wakati inaanza nilikutwa niko macho. Wanangu walikuwa wamekwenda kushika senene baada ya kuwafungulia kwa muda mchache. Baadaye nikasikia kama watu wanaimba kwenye barabara hili, wanakimbia wanakwenda huku na kurudi. Sauti niliyoisikia wanasema haya sasa kumekucha sasa. Walikimbia kwa namna hiyo wakaenda kwenye barabara hii, wanarudi wanarudi. Baada ya hapo nikasikia sauti moja inayosema kwamba vijana anzeni kazi sasa. Baada ya hapo nikasikia milango inapigwa huku na huku, inapigwa milango. Na baada ya hapo niliendelea kuchungulia madirishani, lakini pia kusambaza simu kwa watu wengine. Na mwisho wake sasa, wakati wanataka kuondoka, walishuka kama wanataka kuelekea Inyala na hawakufika kule mtoni. Baadaye walipiga kona tu wakaja kupita maeneo ya karibu kwangu kabisa. Nikaona kilikuwa ni kikosi cha watu si chini ya watu 20.
Hao walinzi wanalinda saba maeneo haya, lakini sisi tunaona sio kweli kwamba walinzi saba ikafikia hatua kama hii watu wakavunja maduka yote, lakini hata mlinzi mmoja asione tukio. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaona hili zoezi lililofanyika, basi serikali ina haki ya kuangalia makampuni ya ulinzi, kwa sababu naona hata uwezo wao wa kulipwa unaweza kuwa ni mdogo.
Taarifa za tukio hizi nimezipokea kwa mwananchi, kwa mama mmoja alinipigia simu saa 7 na dakika 31 akaniambia hapo senta wamevamiwa. Nikamuuliza wewe umejuaje? Akaniambia wanaoishi pale kuna mama mmoja amenipigia simu kwamba tuombeeni hapa tumevamiwa. Basi na mimi nikachukua simu tena nikampigia OCS. OCS akasema haina shida, ngoja nitume waendeko maaskari. Maaskari wakafika kweli, lakini walipofika hawakuona chochote, milango iko imefungwa tu. Wakarudi baadaye wakasema mbona pale ni kimya? Nikasema wamevamiwa kabisa hapo senta. Basi baadaye akawarudisha waliokuwa doria wale, wakapewa namba yangu, ndo tukawasiliana nao, wakarudi wakakuta milango iko wazi.
Azam TV, burudani kwa wote.